Bramwell Bwire kwa taarifa hiyo. Wakazi katika eneo bunge la Shinyalu katika kaunti ya Kakamega wanataka maafisa wa utawala kuwajibika na kufunga vituo vya pombe haramu ambavyo wanadai vipo katika eneo la Kabras na vinaendeleza kuuza pombe hii haramu na vilevile kuhatarisha maisha ya kizazi katika maeneo yale. Anatueleza zaidi mwanahabari wetu Millicent Kubai.
Akithibitisha tukio hili, Frederick Temba, nduguye marehemu Patrick Temba mwenye umri wa miaka 38, ambaye amekuwa afisa wa GSU na aliyetarajiwa kurejea kazini Jumatatu hii, alipatikana katika moja ya nyumba zake za kukodi akiwa katika hali mahututi muda mfupi baada ya kubugia pombe katika eneo la Mandizini, Kabras.
Nilitoka saa 3:30 usiku nikaenda nikafika huko, alikuwa amejifungia kwa nyumba. Tukabomoa mlango na marafiki majirani wenye walikuwa pale, tukaingia tukamtoa ndani. Alikuwa unconscious kabisa. In that process ya kuprepare kumpeleka hospitalini na akatuacha.
Jamaa ya mwenda zake wanataka uchunguzi zaidi kufanywa kuhusiana na pombe inayouzwa katika eneo hili wanayodai imeanza kutiwa sumu.
Mara ya kwanza alikuja wakapeleka hospitali, Pati akarudi akawa mzima. Saa hii sasa tumerudi, imekuja Pati ndio huyo ameenda. Sasa hatujui hiyo pombe inakuanga namna gani. Na hapa Mandizini si ati ni wamama, ni wasichana wenye wanauza hiyo pombe. Hatujui wanafanyaje watoto wetu huku. Ndio watoto wanakuja wanatuacha kama wangali. Pati ameacha watoto wadogo na hatujui tutangojacha hao watoto. Serikali mtusaidie ili hao watoto wakue na mtusaidie. Hatujui MCA wa huko anafanya kazi gani. Mtusaidie tujue nini yenye inafanyika huko Mandizini. Afadhali wastopishe hiyo maneno ya pombe juu hiyo pombe inatembea na sumu kwa wingi.
Nimegundua alikuwa mlevi na ulevi si ya kawaida. Ninashuku kabisa si ulevi ya kawaida. Alikunywa pombe huko kambi vile nasikia, na huwa analewa, lakini sasa leo haijakuwa kawaida yake, kwa sababu hali yenye amekuwa ndani baada hata ya kuaga ameanza kutapika tapika vitu of which hazijakuwa vitu mzuri.
Mzee wa mtaa wa kijiji cha Indete alithibitisha tukio hili akisema pombe hii haramu inayouzwa Kabras imekuwa kero kwao, ikipelekea kufariki kwa watoto wao.
Na hii kitu ambayo inakusumbua ni maneno ya pombe. Watoto wakiingia kwa pombe, hata mkijaribu watoto waingii kwa laini vile mnataka. Sasa hii pombe imekuharibia watoto sana, na hao watoto wanakunywa mbali, wanakuja kama wamepepea kwa tumbo. Tunashindwa sasa, tunaweza kufanyaje? Tafadhali serikali ikase mkaso watu wa pombe, afadhali wakiacha wanaweza kuwa wamekusaidia, kwa sababu area hii hakuna pombe, lakini watoto wanakunywa, wanakuja kama wamelewa. Sasa huyu mtoto amepoteza maisha kwa njia ambayo haieleweki.
Wanataka afisi husika kuhakikisha vituo hivi vinafungwa.
Watoto wanakunywa, lakini wajua wanaruka lami, wanakunywa upande wa Kabarasi huko, lakini kwa area hii hakuna. Sasa unajua unaweka mkaso kama iko kwa area yako, lakini kama wanaruka wanaenda upande mwingine ya Kabarasi kule, wanatoka huko wanaingia huko Isukha, inakuwa shida na sisi.
Millicent Kubai, West TV, kaunti ya Kakamega.